That is why ningependa kuwasihi tafadhali viongozi wa Wajir, haya mambo ambayo yamefanyika hivi karibuni, tuhakikishe kwamba kwa njia zetu mbalimbali, tukiwa katika mipango ya kijamii, tukiwa katika mipango ya dini, tukiwa katika mipango ya county government na sehemu mbalimbali tunapokutana, tuhakikishe kwamba tunahimiza wananchi wetu na kila mtu tuishi kwa amani, sababu tukikosa amani hatuwezi kufanya maendeleo yoyote. Na haya maneno ambayo yamefanyika hapa hivi karibuni ya walimu kuuawa, watoto wetu, mtoto wetu mmoja kunajiswa, mambo haya ni mambo ambayo hakika ni ya aibu na ni mambo ya kusikitisha. Na sisi kama serikali hatuwezi kukubali wananchi wetu waangaishwe na mtu yeyote na mambo kama haya. Tumekuwa na mjadala hapa na tumekuwa na mkutano mrefu sana na viongozi wenu hapa, na tumekubaliana kwamba tutakabiliana na haya maneno yote tukiwa sisi pamoja. Na nataka kuhakikishia hivi viongozi nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio viongozi mashinani, hatuwezi kucheza na amani na tuanze kucheza hapa na vile wananchi wetu wanavyoishi. Hapa Wajir kuna shule mbili tatu, sehemu zingine walimu wamehama kwa sababu wamehofia usalama wao, kwa sababu wengine labda wametishwa, ama kwa sababu wengine wameogopa kwa vile wenzao wengine wameuawa. Hatuwezi kuwa na sehemu yoyote ya nchi yetu ambapo wananchi kutoka sehemu nyingine ya nchi hii hawawezi kufanya kazi kwa sababu wanahofia usalama wao. Mkenya yeyote kutoka pahali popote katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya ako na haki na ruhusa kufanya kazi popote katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Ninawaomba tafadhali viongozi wa Wajir, tujaribu kila njia kuweka amani katika sehemu hii yetu ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Tuache haya maneno ya mizozo mizozo kidogo kidogo, mingine ni ya kiukoo, ingine inaletwa kidogo na mambo mengine ya kisiasa. Tuache haya maneno. Na sisi tukiwa viongozi, kwanza nyinyi viongozi wa kidini mzungumze na viongozi wetu wale wengine wa kisiasa. Tuache kugonganisha wananchi wetu na kusababisha mzozo kati yetu sisi. Tuache kabisa haya maneno. Kuna maswali nimeulizwa hapa na nitayarudia pale tukiwa kwa baraza. Mambo ya mipaka ni mambo ya serikali. Tukubaliane hivi. Mambo ya mipaka ni mambo ya serikali. Mambo ya mipaka si mambo ya kufanywa kijamii vile tunataka kuyafanya hapa sisi wenyewe vile tunataka, alafu tuanze kupigana hapa. Wakati rais alikuja hapa wakati wa mwaka wa 2016, alimuagiza regional commissioner wetu hapa akae chini na kikao cha wazee hapa na viongozi wengine watengeneze ripoti kuhusu mambo ya mpaka hapa Wajir. Na hiyo imetengenezwa na serikali iko tayari sasa kuendelea mbele kufanya mipango ya kuhakikisha kwamba hiyo mipaka ya utawala imewekwa vile inatakiwa kuwekwa. Yale mengine kuhusu mipaka ya constituencies ama sehemu wakilishi bungeni ni mambo inafanywa kisheria na IEBC. Na wakati ukifika wa kufanya hayo maneno, nyinyi viongozi mtashauriwa, hawa viongozi wako hapa wa kisiasa watashauriwa, sisi viongozi wa serikali ya kitaifa tutashauriwa, na sisi wote tutapata nafasi ya kutosha ya kuzungumzia mambo ya mipaka wakati huo. Hatuwezi kuanza sasa furugu, tuanze kupigana hapa kwa sababu tunatazamia kufanya hivi ama vile kuhusu hii mambo ya mpaka. Na nimemwambia Regional Commissioner leo, kwa sababu ile ripoti imemalizika, tutaanza sasa kuitekeleza kuhakikisha kwamba ile mipaka yetu ya utawala tumeitekeleza vile mlikubaliana na hawa viongozi wengine wote hapa mashinani, ili sasa isiwe ni kisingizio cha kuleta hawa watu kupigana hapa. Mambo ya kuappoint chief na assistant chief na mambo kama hayo ni mambo yetu ya serikali ya kitaifa, na hatujashindwa kufanya hivyo. Tukikaa chini na vile mlikaa hapa na huyu regional commissioner wetu mkakubaliana, tunafuata hiyo report vile inasema, tutaweka hiyo mipaka, tutareview mahali inatakiwa kuwa reviewed, Alafu mahali tunatakiwa kuteua chief, tutateua chief. Mahali tunatakiwa kuteua assistant chief, tutateua assistant chief. Na tutafanya utawala uwe karibu na wananchi, na ili sisi pia tuishi kwa amani. Tafadhali ninawaomba tusifanye mambo haya kuwa eti ni kisingizio cha kuunganisha wananchi wetu hapa, tuanze kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe na kuharibu maisha ya watoto wetu, kuwafanya walimu kutoroka kutoka pande hii, na sasa hivi kwamba watoto wetu wengine hawana walimu na shule zingine sasa tunahofia kwamba zitafungwa. Jambo la pili, kuna mambo tumesikia hapa. Zamani nilisikia eti hata kulikuwa na jaribio la kufunga barabara sehemu moja ya kaunti hii. Wananchi, wacha tukubaliane hivi. Hii nchi inatawaliwa na katiba na hii nchi iko na serikali. Hatutakuruhusu wewe binafsi, wewe mwenyewe ufunge barabara ama udhulumu mtu yeyote, hata ukiwa nani, hatuwezi kukuruhusu. Na leo nimemwambia Regional Commissioner na police team ya hapa, na tuko na DIG hapa, barabara zote hapa zifunguliwe, na mtu yeyote ambaye atapatikana anafunga barabara ashikwe mara moja, tumupeleke mbele ya sheria, tutampeleka kwa magistrate ama kwa judge aadhibiwe, sababu hatuwezi kuishi namna hii. Jambo lingine ni hili ambalo tumeambiwa hivi karibuni, jambo la kusikitisha sana. Eti sasa tumefika mahali tuna uhalifu mpaka watoto wetu wasichana wanadhulumiwa, wananajisiwa hapa. Rape is a crime. Acha nikwambie hivi, rape is a crime. Wale viongozi mko hapa mashinani na assistant chiefs ambao mko hapa na chiefs, munisikize kwa makini. Anywhere rape will happen in this county and you try to mediate, we will sack you and arrest you immediately. There is no mediation. Mambo ya kusema tunadhulumu watoto wetu wasichana alafu muende kulipana kichakani, wewe mwenyewe ambao utakaa kwa hiyo kikao ya kulipana tutakushika, kwa sababu hata wewe utakuwa umevunja sheria. Tuachane na haya maneno eti tunasingizia mila, ati ni mila zetu. And we are hurting our children in the process. Kwanza wacha niwaambie hapa wazi kabisa mimi, na mtaniwia radhi kwa sababu I want to tell you this in plain language. It is primitive to treat our daughters like that. Eti tunafanya hivyo alafu tunasingizia mila. Alafu mnaambiana mnaenda kulipana pale eti tusameheane, tuite watu wakuje kutuombea. Wewe ambaye utaenda kufanya hicho kikao tutakushika. Rape is a crime in this country. Na assistant chiefs na chiefs mjue hivyo. Tukipata wewe kwa location yako, wewe ndio unafanya hivyo vikao, watoto wetu wanadhulumiwa, alafu mnaenda kuambiana usiku eti mtalipana, wewe utatoa crown yetu. Tuwezi kukubali maneno kama haya.